Na kigugumizi.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaosema wewe ni tasa watakuona ukinyonyesha.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Baba, kama Mungu alimkumbuka Sara, hata wewe utakumbukwa.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Nasema watakusalimia, watakusalimia wakati wako wa kuinuliwa, watakusalimia wakati wako wa kubarikiwa, watakusalimia wakati wako wa kukumbukwa, watakusalimia
Kwa heshima. Kwa heshima. Ukifika. Kwa heshima. Ukifika. Kwa heshima. Ukifika. Kwa heshima.
Kwa kuwa Mungu wetu ni Ebeneza, hata sasa yupo msaada wetu wa karibu. Mwite ataitika, jifunze kuwa na subira, utafanikiwa sana siku usiyodhani mama. Atakuinua wanaokudharau, siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Ona leo wanakuita kikaragosi, kesho watakuita bosi.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Mama, mama. Waliokunyima kadi za harusi, kesho wataomba shela yako.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Mama. Ona leo wanakupiga kibuti, kesho watakupigia saluti.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Mama, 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 mama. Watakusalimia, hawatakusalimia, watakupigia magoti, watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima. Ukifika. Kwa heshima.
Walikuona jalalani, kesho watakukuta ofisini, watakusalimia, au watakusalimia, watakupigia saluti, au watakusalimia kwa heshima, mama.
Ukifika. Kwa heshima. Ukifika. Kwa heshima.
Hapa nilipo ni kwa neema yako tu nimefika, ni kwa nguvu zako tu, nilikotoka ni mbali sana. Milima na mabonde nimepita mimi, hapa nilipo kwa mkono wako tu nimefika, ni kwa uweza wako tu umenishika mkono Yesu. Nashukuru Bwana, mimi nashukuru, nashukuru Yesu, nashukuru. Wakati mwingine nilizungukwa na Sema nijipe moyo, we uko nami, nashukuru Yesu, mimi nashukuru. Pamoja na mambo mengi niliyopitia mimi, pamoja na mambo mengi ninayopitia sasa, pamoja na ujane nilionao mimi, hey, sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa. Najipa moyo mimi,
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Safari yangu mimi,
Safari yangu ninajua nitafika tu.
Naomba uniongoze Bwana, niongoze Bwana,
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Unilinde na mabaya yote Bwana, unilinde Baba,
Safari yangu ninajua nitafika tu.
Kwa kuwa Yesu ni kiongozi wa safari yangu mimi.
Najipa moyo, siku moja nitafika.
Darusi, toa macho bwana, unafumba macho.
We kaka, njoo. Hawa piga picha wote watu. Haya, poa poa. Ashukia hapo hapo tena.
Mimi nina swali mawili. Naomba
Mwenye
hivi unaelewa nini maana mahaba ya dhati?
Itakula kwake.
Kwa nini tunakuwa hatuna adabu kiasi hicho?
Ni mapenzi ya kweli.
Huyu anayetarajia kukuoa, umejuaje kwamba anakupenda?
Kujifanya ni wenzetu wanataka tu ukumbi nini?
Najua ananipenda na mimi nampenda.
Ni kitu gani?
Najua ana saini nyingi zinazonionyesha kwamba ananipenda mpaka kufikia kuniweka hapa.
Tutawapata faina, kuna maafande humu, mtajuta kuzaliwa.
Tukio hili linaloendelea leo, maanake ananipenda kweli.
Mwenyekiti wa kamati, tunaomba taarifa.
Lucy, unashauri nini sasa hivi kwa wale wanaotaka kuja kuingia kwenye nafasi kama yako na sasa hivi wanachelea chelea kutoingia?
Ni nini? Hatuelewielewi.
Wengine bahati hawana, lakini nashukuru kwa sababu nimeipata, nitaitumia bahati hii vyema.
Asante sana ndugu yangu. Sitaki kukusogea. Dada, piga picha naye. Naomba mkumbatie, maana yule mgeni katokea nchi. Yes, sogea kwenye picha yako.
Huo unakuwa ni taarifa. Jamani, mwenyekiti wewe.
Haya, jamani, dada, kaka zangu, naomba pigeni picha za haraka haraka, anasubiriwa sana ndani.
Dada ndo kaishakuwa tayari, unaanza kumwambia
Kumbukeni huyo ni msanii mwenzake kutoka Italy. Waandishi wa habari mwandike hivyo eh.
utaacha shauri yako.
Msanii mwenzake kutoka wapi? Instagram. Wewe una Instagram?
Mwenyewe imekuwa raha eh?
Unayo? Piga picha.
Sasa wakati wanahojiana hojiana, naomba nimlete mpambaji wa ukumbi wetu awasalimie kidogo, si ndio?
Unaenda kufanya. Naenda ni picha maalum. Kama mnamsikia mwenyekiti anasema anatosha. Waandishi pamoja wapiga picha naomba hapo samahani. Mwenyekiti, haya.
Mnaweza kuona
Cameraman naomba samahani kidogo.
wanaingia namna hiyo na mwendo wa twiga wakiwa wamependeza, tunapunga mkono tulipokaa kuwatia moyo, ndio namna hiyo.
Wanavyocheza. Sasa wewe binti ambaye mtu hapa Afrika akufaa kuwa naye, tukaona bora aende zake huko, au sio? Uongo uongo. Asiyepiga vigelegele tunajua kalipiwa mchango huyo. Hata jiji huyo. Hey, hey. Asante sana studio. Jamani, wageni wetu waalikwa, tunaendelea tena kuwakaribisha. Hatutochoka kusema karibuni sana, karibuni sana. Na kila mmoja amwambie mwenzake umependeza. Asante mwaya. Muulize mwenzio umeaga? Kama hujaaga, kuna mambo ya kumwaga mume wako kupitia mitandao. Ndio. Hakuna kumbe anaokosa wapambe wake. Mwanamke tabasamu na meno alopangana vizuri bwana. Kwa raha zake.
Watu wote duniani kwa siku hizi za mwisho wanajaribu njia zote.
Asante studio. Asante sana studio. Huyu ndiye mama yetu aliyeletwa hapa mbele kwa ajili ya sala ya kuweza kuendesha usiku wa Lucy Komba, ili aliyechelewa kufika aweze kufika, aliyefika amtakie kinywaji chema na chakula chema. Karibu sana mama.
Kabla sijaanza kusema kwa habari ya kumkaribisha Mungu mahali hapa, hebu tupungiane namna hii. Naamini kila mmoja ana furaha. MC amesema kama una furaha umeibiwa mchango. Sasa usikubali. Hebu furahi, leo ni siku ya kufuraha, ni siku ya kufurahi sana. Ni tendo ambalo kwa binti yetu halitajirudia. Na wewe ni mtu muhimu sana. Sasa mimi hiyo sio kazi ya kukaribisha, mimi kazi yangu ni kumkaribisha Yesu katika ukumbi. Funika macho yako pale ulipo kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, jioni hii ni jioni njema kwetu. Umetupenda mno, umetupa uhai, umetupa afya, na zaidi ya yote umetupa kufurahi. Jambo hili ni la furaha. Tumepata kibali machoni pako kumfanyia binti yetu sherehe Mungu hii ya mwanzo ya kumuaga binti yetu anapoingia hatua ya kuolewa. Bwana Yesu, hakuna jambo lolote linaloweza kufanikiwa chini ya jua kama wewe Mungu hujaliangalia. Tunakualika sasa katika sherehe yetu, uwe pamoja na sisi tunapokwenda kuanza shughuli hii. Bwana Yesu, ukaanze na sisi, ukatamalaki mahali hapa, kuanzia vinywaji, vyakula tutakavyokula, sherehe yote kwa ujumla. Bibi harusi wetu, e Mungu, mfunike na utukufu wako. Tunakataa kila mpango wa adui katika ukumbi huu katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu, onekana, mtie nguvu kila mmoja katika eneo lake. Hata mshereheshaji Mungu, achilia hekima na maarifa ndani mwake, ili Mungu sherehe yetu ikawe nzuri. Tunatamani kucheza, tunatamani kufurahi na kushangilia. Karibu Bwana Yesu, ukaanza na sisi na kumaliza na sisi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amen kwa nguvu. Mungu awabariki.
Ndio, tumrudishe mama jamani. Tumrudishe mama namna hiyo. Na kila mwenye pumzi anampungia mkono akiwa anarudi. Asante studio. Asante studio. Jamani, maneno matamu mmeyapata. Kila mwenye pumzi anatakiwa afurahi, na kila mwenye pumzi ajione amefika hapa. Ambaye hajaweza kufika hapa, labda yuko hospitali ana nusu pumzi, yuko mochwari. Lakini wewe uliyefika hapa, jiamini, au sio? Haya, tunamkaribisha mwenyekiti aje kukaribisha wageni wake waalikwa. Sikizeni mwenyekiti.
Ametengeneza njia
Mwenyekiti, rudi ukaanze kule, alafu studio Plaza 5. Inapendeza namna hiyo. Huyo ndio mwenyekiti.
Ametengeneza njia Baba pasipo na njia, amefanya mlango, nimepita salama.
Asante studio. Huyu mwenyekiti wetu huyu ana shida. Haya mwenyekiti, tusikie kama kashindwa kucheza, sidhani kama kuongea ataweza. Tusubiri tuyaone yanayojiri. Karibu sana mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisamehe, mimi nimeokoka zaidi ya kuona kwenye runinga, mimi I know nothing. Nawakaribisha sana wageni wangu. Mfurahie sana sherehe ya harusi kwa sababu amewathamini, amewapenda, ndio maana amewakaribisha hapa. Mambo haya sijafanya peke yangu, nilikuwa na katibu. Katibu popote alipo anyoshe mkono. Enjoy sherehe, karibuni sana.
Studio, nirudishie mwenyekiti. Haya. Studio. Hata aliyeokoka anacheza disco la Yesu. Uongo ukweli? Asituletee uongo hapa. Kwani aliyesema kwamba Yesu afurahi ni nani? Angekuwa afurahi basi na sisi tuliokoka tungekuwa na sura mbaya. Mbona wengi wameokoka? Mama yangu aliyokuja hapa mbele ameokoka, lakini ulimwona alivyojiachia? Utaibiwa mume tena. Tena utaibiwa mume. Na ukiibiwa mume usilie. Sasa tunataka aliyeokoka atuchezee hilo disco la Yesu. Turudishie studio. Kama asipocheza hajaokoka huyo. Asante studio. Tukianza kuulizana makabila hapa, tunaweza tukajua ni kitu gani kilichomshinda kucheza, labda ni kabila lake. Si ndio eh? Au uongo? Eh? Jamani, uongo ukweli? Kawatendeni haki. Mbona kule kwenye mavideo video yake anacheza? Mwambieni lo. Ya kwako tea hiyo. Kitendo kinachofuata saa hizi, kabla tujamruhusu binti yetu kuongea lolote. Sasa kupiga vigelegele hamtaki, kutabasamu anatabasamu nusu wenye pumzi za roho imemuuma. Lucy amependeza yule, kakuta amependeza, roho imemuuma. Ndio maana vitu vitakavyofuatia hapa atakuwa afanye. Lakini kama umeridhika navyo na ni mtu wako wa karibu, tutashirikiana bega kwa bega. Sisi ni wa Afrika, sisi ni wa Tanzania. Kuna kumfichua mwali ndio kitendo kinachofuatia. Lucy kasema hawezi kuongea bila kufichuliwa. Sasa mwenyekiti, tunaomba utuwekee kitenga hapo mbele. Lucy atapiga hatua tatu mbele. Kila aliyealikwa aje kudumbukiza kimkono pale. Ndio mila zetu hizo, tumfichue Lucy aweze kuongea yaliyomo kifuani kwake. Na shori shori, karibuni. Shori toro toro. Haya, tunakiweka pale mbele, tutafute kama ni kiti au kitu chochote tuwekee hapo mbele. Lucy, unatoka mbele kidogo, taratibu, wasikusemeshe ukaitika, uchune na unu.
Sana studio. Bibi kawa wa mwisho. Studio imependeza eh? Hadi wewe ulivyowapeleka peleka mchaka mchaka, kwa sababu ungewapeleka ovyo ningekufa na wewe. Wakina mama hongereni, jipigieni makofi basi kwa ushirikiano. Inapendeza sana. Hela hazina uaminifu, hela hazina uaminifu. Tunakinyanyua kile kitenga juu juu, alafu kinaenda kwa mama yake Lucy Komba, ili akimuibia amuibie mama yake, au sio? Tukisema.